Wakuu wa taasisi hiyo ya masuala ya uchumi wakitoa kauli zao kuhusiana na bajeti ambayo ilisomwa hapo jana. Tukirejea hapa studioni ni kwamba saa chache baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kusoma bajeti, wakazi wa Mathare walioathirika na ubomozi wa makazi wamejitokeza kusema kuwa bajeti hii imewapiga teke. Wakazi hao wanaishutumu serikali kwa kuacha bila makao wakati ugumu wa maisha umezidi kupanda. Ubomozi wa makazi ulioko katika maeneo ya mito uliamrishwa na serikali mwezi Mei kama njia mojawapo ya kukinga mikasa zaidi inayotokana na janga la mvua.
Anaoga, anakunywa, ona, anakunywa.
Ikae kwa budget ambayo itabadilisha maisha yako kama Ya.
Kitambulisho yangu inaandikagwo Nairobi, Mathare number 1, na nilichukua kitambulisho ufalume wa Moi. Siku ile wakina mama maliambiwa machukue kitambulisho. Watoto yangu kitambulisho yao ni ya Nairobi. Macertificate mao mashule ni ma Nairobi. Sasa mnaniambia niende wapi? Itatoka Nairobi kama mnanibeba, munipeleke kwa shamba na munijengee na niende na watoto yangu na mabibi ya watoto yangu na toshosho yangu na toshokuru.
Mimi pangu kwa budget ningesema tunafinyiliwa kama mwananchi, kwa sababu kama saizi pesa hakuna, wa foreigner walikuja huku, saizi tukienda kibarua hatupati, kama kitu kama unga tukikosa hatutaweza kunini ku maintain hata watoto wetu. Tuko chini kimaisha. Kama saizi unaona tulibomolewa huku, saizi mtu hata ajui ataanza wapi. Hakuna chakula, hakuna kazi, watoto wako CBC ilikuja tukashindwa kusomesha watoto, tuko chini tu kabisa. Mimi kitu ningesema kama unga, sukari, hizo vitu, sigara wapandishe juu, hizi hatusaidii kwa maisha yetu na pombe, lakini kitu kama chakula, basic need, hizo ndio tunataka maisha yetu.
Inaitwa Wilson Ngumo Muturi, lakini mimi ile baya yangu ni kukaa na njaa, na nile kitu mimi nataka nikaunga chakula eanguke, mzee kama mimi apate chakula, sababu ni mtu wa kukaa kama naomba, sababu hata leo sina kitu.
Sisi wazazi tunaumia. Tukienda kwa woria tunapewa so 3, na hiyo so 3 ndio tutanunua unga, tulipe nyumba. Tena tunaona watoto wetu pia kununulia uniform, school fees. Sasa tunaona tunafinyika. Tungeomba tu atupunguzie tu kimaisha.
Na bila shaka mtazamaji, ndio hali halisi ya baadhi ya wakazi ambao wanajipata katika bomoa bomoa ambayo imekuwa ikiendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini na hususan hapa katika kaunti ya jiji la Nairobi. Taarifa ambayo inaturuhusu tuelekee kwenye mapumziko mafupi, lakini tunarejea. Unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri.